Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tupo na kijana wetu mzuri kabisa Sheikh Abdullah Shirazi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali yako?
Kif hal? Alhamdulillah tayyib.
Atatupa nasaha inshallah taala. Bismillah.
Bismillah. Leo Sheikh Rashid, kiukweli nitaongelezea kuhusiana na swala zima la ukhuwa islamia, udugu wa Kiislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu mashallah taala.
Unajua Sheikh Rashid, udugu wa nasab, huyu ndugu yangu tumezaliwa pamoja, damu moja.
Damu moja.
Huu udugu mara nyingi huwa kunatokea ikhtilafu nyingi ambazo hupelekea watu kufarikiana bila ya sababu ya msingi.
Subhanallah taala. Subhanallah taala.
Yote haya inatokana na kutokujua Uislamu muda mwingine au nini unataka Uislamu.
Bila shaka, bila shaka.
Lakini tukiangalia ukhuwa islamia, misingi yake kabisa ni iman na aqida sahiha.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo mtu unapokuwa na iman na aqida iliyokuwa sahihi, itikadi sahihi, ukamkuta ndugu yako ambaye yuko na mfano wa akhlaqi hii, basi Allah anazijalia nyoyo, anazifunganisha kwa pamoja.
Itikadi sahihi.
Na ndio maana wamesema maulama kwamba Allah hatenganishi baina ya nyoyo mbili, isipokuwa ujue moja katika nyoyo hizi hapa mbili tayari imeshaharibika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo Allah anawakusanya ndugu na ndugu wa Kiislamu kwa pamoja kushirikiana katika kila hali, na ndio mara nyingi ukhuwa islamia unafika mbali kabisa.
Ndio maana wakasema vile vile rubba akhin huwa laka lam talidhu ummak.
Naam, Sheikh Rashid. Rubba akhin huwa laka lam talidhu ummak.
Huenda ukapata ndugu ambaye ni ndugu wa kweli lakini sio damu moja, ni kama yule ndugu ambaye alizaliwa na mama yako.
Naam. Sahih. Naam. Na kwa hiyo Sheikh Rashid, nasiha yetu ya leo ni kuwahamasisha vijana wasiumie sana kuhusiana na yani kuto kukosa ndugu au kukosa wenzi wao wa kuwasaidia, warudi katika ukhuwa islamia, washikamane ndugu zao Waislamu, wawe kitu kimoja, kwa sababu ukhuwa islamia unampatia mtu zaidi ya vile vitu ambavyo anavipata time nyingine, hata katika ukhuwa an-nasabia.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam. Allah. Na mimi natoa nasaha moja, nafikiri itakuwa italiunga hili ambalo au itakuwa ni kiunganishi tayari ambayo ameyafikisha ndugu yetu Abdullah.
Naam Sheikh Rashid. Sahih, sahih. Naam Sheikh Rashid.
Mmoja katika as-salihina siku moja alikuwa amekaa katika busati hivi, akamwona kijana kwamba amesimama muda mrefu mbele yake, akamwambia kijana, njoo uketi, njoo ukae hapa.
Naam. Sahih Sheikh Rashid. Naam.
Asema kibusati kidogo hakitutoshi wawili.
Sahih.
Akasema watu wanapopendana basi shibri inawatosha, na wanapobughudhiana hata dunia nzima haiwezi kuwatosha.
Naam. Subhanallah. Haiwezi kuwatosha, subhanallah.
Mkono kwa mkono, zingatia.
Hadi peponi.